Unachokiomba hata kama kwa macho ya nyama hakijaonekana, ila kwa kuwa una imani, amini kuwa kila ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake.
Preach, sir.
Fungua Biblia yako.
Yes, sir.
Kitabu kile cha Luka, sura ile ya 7.
Ndio.
Kitabu cha Luka sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 11. Luka mtakatifu sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 11.
Biblia inasema,
ndio.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini.
Baadaye kidogo, mwambie jirani yako baadaye kidogo.
Baadaye kidogo.
Baadaye kidogo.
Baadaye kidogo.
Yesu ataenda.
Yesu ataenda
mpaka mahali shida yako iliko.
Mpaka mahali shida yako iko.
Mpaka tumaini lako liliko.
Mpaka tumaini lako liliko.
Mpaka hitaji lako liliko.
Mpaka hitaji lako liliko.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina ya imani tena.
Amina.
Biblia inasema baadaye kidogo Yesu akaenda mpaka mji mmoja uitwao Naini. Ehe.
Na wanafunzi wake walifuatana naye.
Na wanafunzi wakafuatana naye.
Pamoja na mkutano mkubwa.
Pamoja na mkutano mkubwa.
Na alipolikaribia lango la mji.
Alipolikaribia lango la mji wa Naini.
Hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Hapo hapakuwa na mtu hai, palikuwa na maiti inachukuliwa kwenda nje. Ehe.
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Ni mtoto wa pekee, lakini mbali na upekee wa huyu mtoto, bado mama yake ni mjane.
Ndio.
Maana yake tumaini la huyu mama, baada ya mume kufa, lilikuwa limebaki kwa mtoto.
yes, ndio, Yes.
Lakini leo, watu wamebeba jeneza, wanaenda kuzika mtoto, wa mama ambaye ni mjane.
ndio, yes, ndio, Yes.
Jaribu kufikiria kilio cha mama huyu kilikuwa ni kilio cha namna gani? Mume hayupo, amemwachia mtoto mmoja tu. Ndiyo huyo mtoto wa pekee.
Yes.
Na mtoto naye amekufa. Na baada ya kufa, watu wakabeba maiti, wanaenda kuzika.
yes, Ndio.
Sema amina tena.
Amina.
Sema amina ya imani tena.
Amina.
Ninapokufundisha somo hili mchana wa leo, akili yako nataka ifunguke.
yes, sir, Amen.
Hatuna jeneza hapa leo.
Ndio.
Naongea na watu.
Yes, sir.
Hatuna jeneza hapa leo. Na hatuko hapa ili twende kuzika.
Ndio.
Lakini yako majeneza ya kiroho, yaliyobeba hatima ya maisha ya kwako.
yes, Yes.
Na tayari watu wameshabeba, wanataka kwenda kuzika.
Ndio.
Ili kile ambacho Mungu alikikusudia kije kwenye maisha yako, kisitoke.
aha, Preach, sir.
Naongea na watu.
Yes, sir.
Na inawezekana maisha yako tayari yameshatoka monchwari, yameshawekwa kwenye jeneza.
Ndio.
Na kaburi limeshachimbwa.
Ndio.
Watu wameandaa kuzika.
Yes.
Inawezekana ndoa yako ishaandaliwa kuzikwa.
Yes.
Inawezekana watoto wako wameshaandaliwa kuzikwa.
Yes.
Inawezekana ile migogoro unaiona kazini haiishi kila wakati.
Ndio.
Kumbe tayari watu walishapanga msiba wa kazi yako.
Yes.
Ili wapige kazi, na hiyo kazi ikishaharibika, waingie kwenye familia watupe magonjwa.
yes, Yes.
Na magonjwa yakishaingia, misiba ianze kufuatana.
Ndio.
Kuna watu wameandaa mauti kwenye maisha ya kwako.
Preach. Yes.
Na Mungu alichoniambia leo, kila tumaini lililopotea, litarejeshwa kwenye maisha yako.
yes, yes,
Maana yake Yesu ataingilia katikati ya msafara.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Soma pale.
Na Alipokaribia lango la mji,
Yesu alipokaribia lango la mji,
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
hapo palikuwa na maiti inachukuliwa nje.
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane,
Ni mtoto wa pekee wa mama mjane,
na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye.
na watu wa mji wengi walikuwa pamoja nao.
Bwana alipomwona alimwonea huruma,
Bwana alipomwona yule mama akamwonea huruma, akamwambia, mama usilie.
akamwambia, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza.
Akakaribia. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Ni jeneza gani limeshika maisha yako kwenda kuzika leo?
Yes.
Kama kuna jambo lolote ambalo limechukuliwa na watu na wako tayari kwenda kuzika ili maisha yako yaharibike, ili kazi yako iharibike, ili afya yako iharibike, nisikilize nikwambie, hiyo safari walioiandaa kwenda kuzika, waliokuwepo makaburini watabaki makaburini, na waliokuwepo nyumbani watabaki nyumbani.
Ndio. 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 Yes, sir. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Oh yes. Yes.
Katikati ya msafara Yesu anaingilia kati.
Yes.
Leo nataka Yesu aingilie kati ya hiyo shida yako.
Amen.
Leo nataka Yesu aingilie kati ya hilo teso lako.
Amina.
Leo nataka Yesu aingilie kati ugonjwa ulio nao.
Amen.
Leo nataka Yesu aingilie kati ya shida iliyo kwako.
Yes.
Sema amina tena ya imani.
Amen. Teach us.
Kama kuna adui mtibua mipango, kila mipango unayoipanga anaitibua.
Aha. Ndio.
Kila mipango unayopanga anatibua.
Yes.
Leo Yesu ndiye atakuwa mtibua mipango ya adui yako.
Yes.
Kila alichokusudia adui yako leo kitatibuliwa.
Amen.
Yeyote aliyekusudia mabaya tutatibuana naye.
Yes.
Yeyote aliyekusudia mabaya tutatibuana naye.
Yes.
Sema amina tena ya imani kama.
Amen.
Biblia inasema Yesu alipofika akamwonea huruma yule mama, akasema haiwezekani huyu mama akawa na kilio kizito namna hii.
Ndio.
Haiwezekani huyu mama akaendelea kuteseka.
Yes.
Haiwezekani huyu mama, huu msiba ni mzito.
Yes.
Hawezi kuubeba peke yake.
Ndio.
Huu msiba ni mzito.
Yes.
Inawezekana kuna mambo yamekuwa mazito kwako.
Yes.
Na hata wakikwambia pole, huoni pole yao kama inasaidia.
Yes.
Na hata kama wakikupa pesa, hiyo pesa haiwezi kusaidia chochote.
Ndio.
Unapita kwenye mazingira magumu.
Yes.
Unapita kwenye shida nzito.
Yes.
Hata ingekuwaje haiwezekani.
Yes.
Hiyo shida inamhitaji Kristo peke yake asimame. Nami ninasema Yesu leo asimame kwenye maisha yako.
Amen.
Soma pale.
Bwana alipomwona alimwonea huruma.
Bwana alipomwona akamwonea huruma.
Akamwambia, usilie.
Akamwambia, usilie.
Akakaribia, akaligusa jeneza.
Akakaribia, Akaenda akaligusa lile jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Wale waliokuwa wamelichukua lile jeneza wakafanya nini?
Wakasimama.
Wakafanya nini?
Wakasimama.
Wakafanya nini?
Wakasimama.
Kuna watu hawaongei. Wakafanya nini?
Wakasimama.
Nami leo ninasimamisha kila msafara wa mateso, kila msafara wa magonjwa, kila msafara wa laana, kila msafara wa madeni.
Yes. Yes. Yes.
Leo usimame katika jina la Yesu.
Yes.
Waliokutesa wasimame.
Yes.
Magonjwa yasimame.
Yes.
Kilio kisimame.
Yes.
Mateso yasimame.
Yes.
Laana isimame.
Yes.
Mikosi isimame.
Yes.
Nasema isimame. Nasema isimame.
Amen. Prophesy.
Chochote kile kinachoendelea kwenye maisha yako leo tunakisimamisha.
Yes sir. Amina.
Nasema tunakisimamisha.
Amina.
Wewe uliyekamata maisha ya watu hawa, uliyekamata maisha ya mama, uliyekamata maisha ya baba, uliyekamata maisha ya kijana, uliyekamata maisha ya binti, leo tunasimamisha huo msafara.
Oh yes. Yule. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Na hakutaisha jua mpaka uhakikishe umeachilia maisha yake.
Amen.
Nasema mpaka uachilie maisha yake.
Yes.
Nasema mpaka uachilie maisha yako.
Ndio.
Mpaka maisha yako yaachiliwe katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Yoshua akasema vita hii haitaisha
Ndio.
Ndio.
Hata kama jua litaelekea kuzama, nitasema na jua lisimame jua ili vita iendelee.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na mimi ninasema vita hii haitaisha.
Yes. Yes. Yes.
Waliokaa makaburini acha wakae.
Ndio. Ndio.
Waliosema hutafanikiwa acha waseme.
Ndio. Oh, yes.
Waliosema hutapona acha waseme.
Oh, yes. Yes.
Waliosema hutabarikiwa acha waseme.
Yes. Ndio.
Waliosema hutafika acha waseme.
Yes.
Ila jua litaondoka mpaka adui yako aondoke.
Ndio. Yes.
Sema amina tena ya imani.
Amina.
Soma pale.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Akaligusa jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Akasema, kijana, nakwambia inuka.
Akasema, wewe kijana, Nakuambia inuka.
Yule maiti akainuka.
Yule maiti, yule nani?
Maiti.
Nani?
Maiti.
Nani?
Maiti.
Hivi maiti ni kitu kilicho hai?
Hapana.
Ni kitu kilicho Kufa, hakina tena nini?
kufa. Uhai.
Lakini ona kitu Yesu anafanya. Amegusa jeneza. Na alipoligusa jeneza akatamka. Akasema maiti. Akasema yewe kijana fanya nini?
Inuka.
Inuka. Tunaona inayoinuka ni nini?
Maiti.
Maana yake si maiti Naongea na watu hapa.
tena. Power.
Naongea na watu hapa.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Ndio.
Kuna watu walijua wamebeba maiti.
Aha.
Lakini Yesu hakuona maiti.
Yes.
Aliona uhai ndani ya ile maiti.
Ndio.
Sema amina tena ya imani. Kuna vitu.
Sura ya 10 mstari wa 46.
Soma.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa ameshika njia kutoka Yeriko.
Ndio.
Pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa.
Ndio.
Mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ehe. Ndio. Kando ya njia.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi.
Ehe. Sikiliza maneno haya. Saa Yesu anakaribia pale, zile kelele zimeongezeka na akaona hakuna mtu wa kumshika mkono. Sauti yake ya mwisho iliyomsaidia ni kusema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Yes. Ndio.
Sema amina tena.
Amina.
Sema amina ya imani.
Amina.
Yeah. Bartimayo akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ehe.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Wengi wakafanya nini?
Wakamkemea.
Wakamwambia acha kupiga kelele, acha kumsumbua Yesu. Hey, hangaike na wewe kipofu. Una kitu gani wewe? Hangaike na wewe. Una nini wewe? Hangaike na wewe. Achana naye.
Ndio.
Usimsumbue.
Ndio.
Acha kumsumbua. Wengi wakamzuia. Ehe.
Lakini alizidi kupaza sauti yake.
Lakini yeye alizidi kufanya nini?
Kupaza sauti yake.
Alizidi kufanya nini?
Kupaza sauti yake.
Mwanangu, hata kama tumaini lako unaona kabisa kuna watu wamesimama wima wanazuia mipango yako isiende, mwanangu, endelea kupaza sauti yako.
Yes.
Kumwambia Baba nitafika.
Ndiyo.
Mwambie Baba nitavuka.
Yes.
Mwambie Yesu nitavuka.
Yes.
Hata kama sijafunguliwa leo, kesho nitafunguliwa.
Ndiyo.
Hata kama sijajibiwa leo, kesho nitajibiwa.
Yes. Yes.
Hata kama, hata kama, hata kama wewe utabaki kuwa baba tu.
Yes, preach sir.
Bartimayo hakusikiliza kelele za watu wanaomnyamazisha. Ila alisikiliza sauti aliyoiamini kwamba kwa sauti hii nikimwita Yesu, Yesu atasikia.
Yes.
Watu wakapambana kumnyamazisha Bartimayo, nyamaza, acha kumsumbua, acha kupiga kelele. Ehe.
Yesu akasimama akasema.
Rudia pale nyuma.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Lakini alizidi kupaza sauti.
Lakini alizidi kupaza sauti.
Mwana wa Daudi, unirehemu.
Mwana wa Daudi, Unirehemu.
Yesu akasimama akasema.
Yesu akasimama akasema, Mwiteni hapa.
Mwiteni. Wakamwita yule kipofu.
Wakamwita yule kipofu.
Wakamwambia, jipe moyo mkuu.
Wakamwambia, Unasikia hayo maneno? Waliomwita ni wakina nani?
Waliomnyamazisha.
Wale wale waliomwambia acha kumsumbua mwalimu. Wale wale Waliokuambia hautafanikiwa, wale wale waliokuambia hautabarikiwa, wale wale waliokuambia hautaoa, hautaolewa, hautazaa, hautajenga, hautainuliwa, wewe ni maskini, maisha yako ni maskini, umezaliwa kwenye familia maskini, hautatajirika popote.
Yes.
Hao hao mimi nakwambia, ndani ya dakika chache baraka zako zitashuka, baraka zako zitashuka, muujiza wako utashuka.
Yes. Ndio. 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 Oh, yes.
Usiye na kazi utapata kazi, usiye na afya utapata afya, usiye na uzima, uzima utakuja, usiyebarikiwa baraka zitakuja.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Power.
Ah!
I receive.
Utabarikiwa wewe, nasema utabarikiwa.
I receive. Napokea. Preach.
Na unapobarikiwa, hao hao ndio watakao kusogelea.
Amen.
Kuwa makini, hao hao ndio watakao kusogelea. He? Saa ile Bartimayo anasikia msafara umesimama, halafu Yesu anasema mwiteni. Wale watu wakaanza kujiosha, wakaja wakamwambia, mwalimu anakuita, jipe moyo mkuu, twende.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Wakamwambia mwalimu anakuita, jipe moyo mkuu, twende.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Endelea pale.
Wakamwambia, jipe moyo, inuka,
Wakamwambia, jipe moyo,